Juma hili ambalo linamalizika leo lilikuwa na siku mbili za kumbukumbu. Siku moja inakumbukika sana na siku nyingine haikumbukiki sana. Siku inayokumbukika sana ni Nyerere Day kwa sababu kuna mapumziko kwa wale wenye kazi za mapumziko, si ndio? Si mlipumzika kidogo eh? Ehe, ila kuna siku nyingine ambayo haina mapumziko. Hiyo siku nyingine ambayo haina mapumziko ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 kila mwaka. Tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani. Afya ya nini? Ya akili duniani. Sasa afya ya akili unajua inawahusu kina nani? Inawahusu watu walioko pale Mirema. Yaani ile ndio siku yao. Kwa hiyo anapofika pale wanafurahia, alafu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini neno sio zuri sana, lakini afya ya akili maana yake ni nini? Kwanza ni akili ya mwanadamu, ni akili ya mwanadamu. Na akili ya mwanadamu yenye afya ni akili ya namna gani? Ni mwanadamu ambaye hana phobia. Phobia ni woga, hana woga. Ni mwanadamu ambaye hana depression. Depression ni nini? Hofu kila saa, yani yeye hofu, yani hatulii, ana hofu. Ni mwanadamu ambaye hana stress. Stress nini? Wasiwasi, msongo, yani mambo hayajakaa. Yule ambaye hana hizo, yule ambaye hana hizo na zingine nyingi, yeye ndiyo akili yake ina afya njema. Yesu asifiwe. Yaani sitaki kuuliza hapa tuko wangapi ambao hatuna phobia, hatuna depression, hatuna stress, hatuna hofu, hatuna wasiwasi fulani, yani hatuna mambo tunayokabiliana nayo, hatuna uhakika nayo, hatuna wasiwasi. Sina hakika kama tuko wangapi. Kuna mambo ya kesho ambayo huna uhakika nayo. Kuna jirani yako hata mlipoondoka leo asubuhi huna uhakika kama njia uliyopita kwenda utaikuta iko wazi ama amefunga. Yaani kama huna hizo basi wewe uko salama zaidi. Lakini kama una mambo ambayo kila unapotazama unaona hivi hapa natokaje, basi maana yake afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo gani yanayosababisha afya ya akili kuwa na shida? Mambo yanayosababisha kuwa na afya ya akili ni msongamano na mambo yanayotuzunguka kwenye maisha. Mambo yanayotuzunguka kwenye maisha yanawekwa katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza ni mambo ambayo hatuna majawabu nayo, mambo tunayoyaogopa, mambo tunayoyahofia.
Tuna ibada kama hivi. Sasa kuna mwingine akiwa na changamoto anajifungia nyumbani kwake. Ukijifungia nyumbani kwako, changamoto yako inakuwa ya kwako peke yako. Sasa ili upate watu wa kuzungumza nao ukiwa umetwistika kidogo, lazima uwatengeneze wakati ukiwa mzima. Yaani huwezi kuwa umepata depression, una stress, ndo unaenda kwa Ima. Ima, unajua sasa uje basi tuzungumze kidogo. Hatujazoeana, sasa mnazungumza nini? Kwa hiyo lazima uwe mtu unaye socialize. Yaani lazima mtaani kwako uwe na watu wa karibu yako. Lazima kanisani uwe na company. Wewe hapa kanisani waumini wote marafiki zako ndio, lakini wale mnaoshabihiana kabisa ni kina Yesu asifiwe. Lazima uwe unakutana na watu. Na jambo la tatu, lazima uwe umejengewa uwezo wa kuwaza mambo makubwa tangu ukiwa mtoto mdogo. Hata kama ulichelewa, lakini basi jitahidi, ama ni kusoma. Na siku nyingine tutakuja kuzungumza habari za kusoma, maana ni kama roho ya kusoma siku hizi imekufa, walau tuiamshe amshe. Soma vile vitu vinavyokupa positive kwamba kuna mtu aligundua ndege, kuna mtu aligundua gari. Sasa wewe kila siku unaangalia mpira Yanga na Simba, sasa inakusaidia nini? Yaani what positive do you get there? Yaani inakupa nini? Hutaki kugundua kuna mtu aligundua kompyuta, kuna mtu aligundua mashamba, kuna mtu aligundua speaker. Hutaki kushughulika nayo. Kwa hiyo lazima ujijengee uwezo wa kuwaza mambo positive. Uanzishie hata watoto. Kwenye familia zingine, na hapa wenye familia na watoto wadogo mnisikilize. Mzee Chilora na mama walishamaliza za kwao, labda hata kwa wajukuu, lakini walishamaliza za kwao. Ninyi ambao bado mnao, na James ana wawili. Ninyi ambao bado mnao, yani lazima uwajengee uwezo wa kujiamini tangu kakiwa kadogo. Ile tabia ya nyumbani, mama P yuko pale ananisikia, mke wa Baraka. Pia anataka kushika kikombe eti kwa sababu ni cha udongo. Yaani kama vile anataka kuua. Akishika mwambie hicho ni cha udongo, kibebe vizuri. Abebe, yani hiyo inamjengea ujasiri kwamba ninaaminiwa, ninaweza kubeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usijenge tabia ya kuwafanya watoto wako kujiona inferior kwenye familia yao. Wape nafasi ya kujiona yani pale ni kwao. Afya ya akili ya kiroho maana yake ni nini? Afya ya akili ya kiroho ni uwezo wa akili yako wewe mwenyewe, namna unavyotafsiri hali yako ya kiroho, hali yako ya kiimani, hali yako ya uhusiano wako na Mungu. Akili yako wewe mwenyewe inaitafsirije? Yaani wewe mwenyewe ukiulizwa wewe ni nani, akili yako unavyojiona inakwambia wewe ukoje. Akili yako inakwambia imani ulionayo wewe ni Mwanglikana inakutosha ama haikutoshi. Katika kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli wanapokaribia kabisa kuvuka kwenda ng'ambo na kufika Kanaani, waliambiwa na Mungu watume wapelelezi 12. Waliambiwa wachague watu wenye akili na watu wanaofahamika kutoka kwenye kila kabila, kwa kabila 12. Wakachaguliwa watu wenye akili, ile cream, tuma waende, wakaenda. Wakaipeleleza ile nchi, wakarudi. Waliporudi watu 10 wakasema, kule tulipoenda kuipeleleza nchi, tulikuta ile nchi ina majitu, ile nchi ina matunda, ina asali. Wale watu ni hodari wa vita, hakuna mfano wake. Namna yale majitu yalivyo makubwa, sisi tujiona kama panzi. Sijui panzi, eh? Panzi. Halafu wanaongeza kusema, na wao wenyeji wa huko walituona sisi kama nini? Bwana Yesu asifiwe. Walituona kama nini? Panzi. Kwa hiyo hao wapelelezi wameenda kupeleleza, halafu kile walichokiona Unashindwa